Kisha mbele huko mganga akapandisha mashetani apokee simu. Bwana kutokea Kimara Korogwe, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe 2026 Spoga. Interview yetu kwa mara ya kwanza inapata baraka bwana na Godi Yanga, mtaalam kabisa bwana. Watoto walimtingisha kidogo ile bwana, wamuone una nguvu 2026. Toto bwana alikuwa mwaka unaanza tu alitaka kuondoe bwana vijana.
Vijana watakatifu. Vijana watakatifu.
Hao waliposikia ile godi 20 milioni watu wakazaa haiwezekani.
Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Mwenyezi Mungu ndio mlinzi wangu mimi nambari moja.
Sahi, pole sana bwana. Na tunafurahi tena kukuona Spoga, moja kati ya watu ambao tunakuheshimu, tunakupenda, tunakukubali.
Asante sana.
Tunaheshimu mchango wako mkubwa kwenye soka la Tanzania, kwenye soka ndani ya klabu yako ya Young Africans, na imani wewe ni mmoja wa mabalozi wazuri wa ligi kuu soka Tanzania bara. Godi Yanga. Vipi mtaalamu?
Kwanza nashukuru, lakini pia niwapongeze Spoga. Mwaka 2025 umefanya kazi kubwa ya kuhabarisha ulimwengu. Maana kati ya mapresenter bora na media bora ambayo kwangu mimi binafsi nimeiona ikifanya kazi nzuri kwenye habari za michezo na tasnia ya football haswa haswa. Mmefanya kazi kubwa, mmeweza kuhabarisha kila aina ya tukio. Alafu mkiangalia ni vijana ambao mpo watu wawili tu, lakini mnaingia mguu kati kila mahali. Hongereni, mimi nashukuru, niko salama. Mwenyezi Mungu amenionyesha mtihani mdogo, lakini kwa rehema zake namna ambavyo nimeweza kupokea mtihani ule, naamini mpaka sasa hivi niko salama, bado tu sehemu ndogo ya kurecover ambayo naamini siku chache zijazo nitakuwa sawa sawa.
Na sisi tunapokea sana kwa niaba ya Spoga Media, kwa niaba ya Malcolm Zumbe tunapokea sifa na utukufu tunamrudishia Mungu. Bwana sasa Godi 26 kazi wanayo.
26 sasa.
Unajua wanasema watakojoa dagaa.
Watakojoa dagaa baba, ninavyokuambia 26.
Inshallah.
Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu tu. Kama ulimuona Godi Yanga wa 2025, basi elewa wa 26 ni mara 10 Au mara milioni.
Mara 10. Ndio.
Shekhe, moto utawaka. Kesho kwanza asubuhi lukwili tu niko Zanzibar hapo nusu finali. Alafu picha linaanza uwanjani, yani mechi ya kwanza naenda kuangalia watani. Kwa sababu mai wangu anataka kucheza na mtu mmoja hivi namuona anataka kuleta mazoea.
Azam FC.
Huyu anataka kuleta mazoea.
Mazoea gani?
Nishampiga marufuku kitambala bora, ajue mapema. Kuonjeshwa utamu mara moja na ule mshangazi asije akawa amenogewa akataka kutuibia mke wetu.
Akataka kuchukua burudani zako.
Asichukue utamu wetu. Kwa hiyo kesho nitaenda kuhakikisha mai wetu anabaki. Yaani sitataka nimuone Azamu anamfunga Simba kesho. Sitataka nilione hilo tukio. Kwa sababu sio unapewa kidogo basi ndio ile unaona ndalilo.
Unadhani mnyama anaweza kukubali kufungwa mara mbili mfululizo na timu moja?
Na mimi ndo nataka sasa asikubali. Yaani mimi ndo hapo ninapopataka Dede. Asikubali.
Unamsisitiza.
Ili nikuwe nimpate mara 7.
Ongea naye hapa ili asikubali.
Oya mwanangu Kolo, dunduka, Kolo Kolo Bwanji. Kama kuna tukio ambalo upaswi kulifanya ni kuruhusu kuugawa utamu kwa mara ya pili kwa Azam. Naona kabisa utaibiwa mchumba wangu. Usiondoke.
Ilikuumiza ya kwanza.
Ile iliniuma. Unajua wakati Azam anacheza, mimi kuna mechi yangu iliahirishwa. Nakumbuka imesogezwa mpaka tarehe 1 mwezi wa 3.
Ndiyo.
Ile ilivyoahirishwa ina maana ule utamu ambao nimeutunza kwa bebi wangu pale muda mrefu sijamkanda. Eti kaja mtu kaingilia kati kaenda kakanyaga. Yaani sio alijionaje yani Azam sio amejiona nani? Afu wewe kitambala bora wewe. Hivi nani anakutuma uje kufanya shughuli kama hizo za kigaidi? Hivi wewe kweli mimi nimemtunza mtu. Nimemtunza bebi. Sijamla, ni ngoma isharudi kabisa imekaa vizuri.
Umejitunza kama yeah.
Nimejaribu nimemwambia kabisa wewe mama watoto mtulia basi kwanza mazingira kwanza yarudi rudi kidogo unajua maana mara 6 mfululizo ngoma ilikuwa tayari shaachia. Basi tunza. Mtu katunza kaja mwingine kaweka. Haijakaa sawa yeye wanamwekea tena. Hapo usikubali mai wangu. Usikubali bana miguu.
Kaza.
Kaza. Uma meno. Kesho uma meno. Mimi kesho nitakuwepo uwanjani kwa support Simba Sports. Hakuna kufungwa na Azam, ng'ata meno. Ambia una mtunzia mume wangu anakuja.
Na utapita kule kwa Singida.
Shekhe.
Singida kama kakasirika msimu huu.
Kaniuzia silaha. Wewe unaweza kumpa mwenzio nyuklia. Yule kaniuzia silaha. Midfield Damaro uko pale katikati ya dimba. Kaka, ni Dede. Nilikuwa namwangalia Damaro. Wallahi ule mpira wa zamani unajua kuna watu wamepotea.
Yaani kwa mfano ukiambiwa hivi nani sasa hivi anacheza kama Ronaldinho Gaucho, wewe mwenyewe upate. Yaani kile ukifikiria ukiwaza umuoni. Ukiambiwa sasa hivi nani anacheza kama Zinedine Zidane, yaani kumpata huyo Nani anacheza kama Makelele?
Anacheza kama Makelele.
Sasa Damaro anacheza kama Michael Essien. Yaani ukimwona Michael Essien na ukimwona Damaro, Michael Essien mtupu. Bu, hapo tumepata bu, yani benchi. Hivi unajua benchi?
Laini.
Laini yani mtu kuna mwingine kaongwa hadi 5,000. Kapo 5,000 kapokea, anaulizwa vipi? Anaambiwa kuanzia leo simzungumze Damaro. Midfield ya watu ushachukua hela hii. Buku tano tu.
Tuzungumzie mwanzo mlikosea wapi? Kwa sababu tumeona mmeenda Sfaxien kule mkamchukua Balla Conte, gharama kubwa, miaka 3 ambayo hii ni miaka mingi sasa hivi mnaweza mkashindwa hata kuvunja labda kwa maana gharama zake, au mkivunja maanake mtatumia pesa nyingi. Ilikuwaje? Maanake Damaro alikuwepo tu hapa muda mrefu.
Yaani mimi imeniuma hiyo ya Damaro hiyo. Lakini ndo mpira, Dede ndo mpira. Mpira ujue wakati mwingine unaweza ukamsajili mtu wa mbali kwa gharama kubwa, kwa sababu unaona mabalaa yake anayoyafanya, akaja kwako akagoma kuingia kwenye mifumo. Alafu kumbe kuna wa bei rahisi huko yuko tu hapo anazagazaga.
Balla Conte amegoma kuingia kwenye mifumo au amefeli?
Balla Conte kagoma kuingia kwenye mifumo. Kagoma tu.
Hajafeli bado.
Yaani yule bado ni mchezaji mzuri ila amegoma kuingia kwenye mifumo.
Mpeleka kwa mkopo kule. Na naona bado yupo au kang'ang'ana?
Si yupo pale anacheza. Ndio kama hivyo umeona jana Kazima, jana kazima kwenye sentafu pale.
Kazima libero.
Alafu akiangalia sentafu yenyewe na watu wa AFCON huko wamecheza hatari. Alafu bado kuna mwingine ya Sinki wa 4. Hasa tena aje acheze pale pale kwa libero tena itakuwaje? Mambo atakuwa magumu kwake. Kwa hiyo mimi kwangu binafsi ule usajili haukuwa mbaya wa bwana Balla Conte. Na kwa sababu kila mtu alimuona, shughuli yake aliiona. Ni sawa sawa umchukue Eliud Dieng aje hapa afu uambiwe mchezaji kazingua, kachamba. Yaani wewe mwenyewe utakubali kwamba Dieng ni mchezaji lakini kagoma kuingia kwenye mifumo. Ila kwa sababu Damaro kwenye mifumo anaingia vipi? Damaro anacheza kama Michael Essien. Michael Essien Madrid ashacheza fullback ya kulia, ashacheza kiungo mkabaji, ashacheza kiungo mshambuliaji. Kuna siku Mourinho ashamwambia Michael Essien cheza namba 10. Mourinho Jose, unamjua mtu hatari.
Akafanya shughuli zake.
Mourinho kamchukua Marcelo da Silva akamwambia wewe si beki, wewe utacheza winga, Fabio Coentrao acheza beki. Michael Essien wewe si kiungo mkabaji, kiungo mkabaji Pepe.
Sema mimi nikimwangalia Damaro naona kama anakuja kutishia usalama wa viungo ambao walikuwa wametangulia pale. Ukiangalia type yake ya uchezaji, maana ni typical defensive midfielder, lakini pia ana uwezo wa kudrive, yani ni box to box.
Defensive midfielder.
Yani ana uwezo wa kupiga pasi akiamua tuondoke.
Tasunya sana wa.
Mtasonya, Utamaliza sana mate.
Utamaliza sana mate. Wewe Damaro wewe. Misunyo tu.
Juu hapo maarufu chake.
Ai, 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 ai.
Juu maarufu chake hapo, mpe kidogo kwanza.
Yaani kwa mfano ndo unakaa sasa na hapo hapo mtangazaji awe ndugu yangu Garibu Mzinga hapo.
Nipe nianzie chini sasa.
Garibu Mzinga ndo katika kipaza. Katikati ya dimba pale anachukua midfield Damaro disha katikati kwenye backline yake anamchukua Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca beki kitasa huyo alosumbua kabisa kwenye AFCON. Inachukua kwake kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Hatari! Kapteni ambaye wamemshangaa watu wengi kabisa katika mashindano ya AFCON. Anapigwa pembeni huko inamkuta yao yao kwa Otohola. Yao anarudisha kwake midfield Damaro. Damaro anatanua mbawa zake na kama atisha apiga kushoto apiga kulia kwake Pacome Zouzoua.
Hapo ndo unasonya sasa.
Zouzoua anacheza na midfield kisheti.
Akipiga Damaro kama anaenda hivyo unasema.
Mambo ninayoyapenda namsikia lazima aseme. Mambo ninayoyapendaga mimi hayo. Sasa ikipigwa hapo mafu chake anaachia 1-2 na Pacome Zouzoua. Ikijazwa majalo sikaduba. Kama Zanzibar.
Anafungwa nani sasa hapo?
Hapo mnyama kala chuma 7. 7 mfululizo 2026 mtu anafungwa mara 7 na hiyo Mapinduzi anakula lungu nyingi.
2026.
Hiyo Dede chukua kutoka kwangu, tunza risiti.
Nimeona watu sasa hivi wanaanza kuanza.
Situpagi maneno.
Naona sasa hivi watu mnaanza kuangusha watu.
Mimi nashusha midongo yote, mimi na risiti watu nashusha. Za kwangu waambie washushe. Risiti hii hapa nakupa. Dabi ya Simba na Yanga. Huyu mai wangu akakubali ngeche Finali.
Finali. Mapinduzi Cup 2026.
Iti unachinja pale. Pale Jangwani supu ipo. Wallahi nakwambia. Kipa ndo yule wa Simba. Kipa wa Simba ndo yule pale. Kwa sababu ujue namba 1 wao hayupo, namba 2 wao hayupo. Sio umenielewa? Golikipa wao ndo yule Sandakalawe.
Kipa?
Sandakalawe babu Fufuni, wewe hujaona sio Fufuni. Si wamepiga hapa na Kibaha. Maki leo shuti la Fufuni limepigwa Bandarini na Amani Complex. Pale bandarini unaposhuka pale Zanzibar pale. Jiwe limepigwa pale na mchezaji wa Fufuni na Amani Complex. Yule golikipa alivyokopo kamkumbe mali imeingia. Fufuni wanaenda nao mpaka dakika 90 wanaenda kufunga goli dakika za nyongeza kama wacheza AFCON.
Kutana naye sasa nyinyi.
Ai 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 ai. Simba ile sio ya kuichelewesha. Ukipiga goli la kwanza hapo hapo unamtafuta la pili. Ukipiga chuma pili unamtafuta la tatu. Haraka sana dakika 45 ashakula goli 4.
Bila kupumzika.
Bila kupumzika. Akienda mapumziko akirudi 7 zinaingia. Tunza risiti mapema. Simba akijichanganya safari, kwa sababu ona dalili ya goli nyingi. Kwenye zile goli tano, zile tano ambazo Kolo alikula zile mbele ya Yanga. Fullback ya kulia alikuwa Yao Yao Kouassi. Kwa hiyo ina maana yale magoli ya Majalo ya upande wa kulia yamerudi. Yao Yao Kouassi Otola jeshi. Umeelewa? Upande wa kushoto alikuwa Lomalisa ambaye kwenye ubora wake ni Shabalala wa sasa hivi, Shabalala wa AFCON. Unaona ile mijalo, umeona mkuke aliopiga na Morocco ule. Ule mjiwe aliopiga Shabalala umeuona ule. Hasa ule mfanye yule Shabalala ni kama Lomalisa kwa sababu kwenye ball control, dribbling, shoot, pass, cross, Shabalala vyote ni A. Vyote ni A, excellent kabisa. Yaani mtu hatari. Ukija kwenye backline kaitizame ile backline ambayo ilimfunga Simba goli 5. Iangalie hii iliyotoka AFCON. Iangalie iliyotoka AFCON, Ibrahim Bacca kwenye ubora wake, mwangalie Bakari Nondo kwenye ubora wake, mwangalie Dickson Job kwenye ubora wake. Rudi golini Djigui Diarra golikipa bora wa AFCON sasa hivi 2025. Maki ya AFCON kama tumeiteka inaitwa AFCON ya Yanga. Hii AFCON ya mwaka huu ni AFCON ambayo Yanga wameperform kuliko klabu yoyote duniani. Yaani chukua mchezaji wa Liverpool perform, si ndio Mo Salah? Mo Salah hajaperform kumzidi Dube. Sababu goli alilofunga Dube what a turn, kalisivu katani kapiga pale. Mohamed Shalawi chuma. Watu wanaokota warudi kati, please Mpumelelo Dube. AFCON ya Yanga hiyo 2025 Morocco. Ukija kwa Mali Diarra, penalti anadaka kama nyani, anakukishi kama anaenda kushoto, anaenda kulia anaokota. Anakushiti kama anaenda kulia anaokota. Ukifanya masaa kutisha kama goli kaja yeye unapiga juu. Mario hatari.
Ukuta wa Taifa Stars
Huo ndio usiongee. Yaani hapo ndio usiongee, hapo ndio umemaliza matatizo yote. Sasa shekhe, wale wanaenda kukutana na ile Yanga ya Diarra ya Mali, Yanga ya Taifa Stars,
Yanga inaitwa Yanga ya AFCON.
Yanga ya AFCON ndio ukutane nayo. Wewe unafikiri utaokota ngapi? Sasa ndio maana tu kule tumeenda tumechanganya na Damaro. Sababu Damaro nayo unajua Yanga AFCON 2027. Sababu ule Msukuma ujue. Mzaliwa wa Mwanza. Ukelewe. Kwao Ukelewe yule. Ukifika Ukelewe visiwani kule ndo Mohamed Damaro hatari huko ndo kidogo ukienda Ukelewe huko unakutana na kina Mohamed nani? Mohamed nani afu unakutana na Mohamed Damaro. Michael Essien, midfield ya mpira, fundi, kiungo mkabaji, yani utasunya utati. Yani watakokaa karibu na mimi wawe makini kwa sababu kuna muda anatia ganyama, basi kama wewe ndio shabiki mwenzangu umekaa pembeni yako lazima nikupige hivi. Sasa unajua ile unaangalia mpira, unaona kabisa anatanua mbavu ile kinja. Hapo vitu vinatupwa. Sasa Dede bado hujaona mpira ndugu yangu. Damaro atakuonyesha vitu.
Godi mimi nikiangalia tumalize naye. Mimi nikiangalia Young Africans kwenye misimu ya nyuma mitatu minne imefanya vizuri Nikaja nikajua kwenye history tulipokuwa nasoma mwalimu wetu alikuwa anatuambia jua moyo wa swali, kwa maana mzizi.
sana.
Ili swali ulielewe kwanza kuna namna linapoanzia, lakini nikaangalia upate. Nikaja nikaangalia ubora wa Yanga, kuna uti wa mgongo ambao uti wa mgongo ni backline. Sasa hivi nikiangalia kwa namna ambavyo Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye hii misimu kucheza sana, lakini kacheza AFCON kwenye ubora mkubwa sana, manake kaja kuunyanyua ule upinzani. Na bila shaka mwalimu kamuona kwamba huyu mtu standard yake ni hii. Inawezekana bahati mbaya kibinadamu huku alikuwa apate nafasi, watu kama wamemkatia tamaa, imerudi pale na wote wamecheza kwa asilimia kubwa. Ukiangalia
Kwa kuna muda alikuwa na Sisi tayari tushavuka hiyo mipaka.
Kumbusha hapo, msaidie kumkumbusha.
Ewa mwenyekiti, mimi nakumbusha tu kwenye mkutano kabla hujazima taa, yaani kabla hujazima taa ya dua ulisema tarehe Ah, lizima bwana wewe, tufumbe macho tuombe, taa likazimwa, mwenyekiti ukayea.
Kabla umeme hujakatika.
Kabla hujayea pale ulisema tarehe 5 mwezi wa kwanza 2026 wanachama wa Simba wataanza kupokea kadi zao mpya katika mfumo mpya.
Sasa unajuaje kama sijatoka? Kwa sababu alisema kwenye matawi.
Ah, sasa wanangu hapo kibao hapo matawini kina Salima Sofa, kina Mzalamo, kina JB mpaka leo wazururaji tu wakitembea Kina Shabani, huyo Shabani kaomba hadi albadili, lakini kumbe kadi kamkumbe.
Shabani.
Sasa sisi wenzetu tunatamba Ibrahim Samuel na hapa yuko likizo. Yupo likizo lakini ada zinalipwa kwenye mfumo kiti kiti. Hamna tawi ambalo limebaki kwenye mimi tawi langu Brotherhood VIP hapa
Mkurugenzi wa wanachama wa Yanga yuko vacation.
Ah, yuko vacation. Sasa mzee Kisiwa sijui yuko wapi. Mzee Kisiwa mkurugenzi wa wanachama wa Yanga yuko vacation, anakula raha na watoto wake, likizo time. Mzee Kisiwa
Tunashughulikia kadi mpya za wanachama.
Huo mfumo anajua hata mashine inavigwaje. Hiyo mashine inatoa kadi ikoje? Wenyewe haya mambo sio rahisi. Eba mimi mai wangu asiondoke Isaya, nitaumia. Wallahi nakwambia, mi kesho naenda Zanzibar.
Kwa kesho mapema tukutane bandarini.
Kesho tukutane bandarini, Marco Mzumbe saa Dede. Sasa hivi mambo yashachanganya.
Ah, nyepesi
Ah, mambo yashachanganya. Pale Zanzibar inabidi tukakanyage tena, twende tukajionee wenyewe.
Kitambala bora, yani katika watu ambao nina wasiwasi.
Kwenye apartment yako tena nyepesi tena.
Lile Kasri, lile ni kasri.
Kasri.
Karibuni kwenye kasri.
Nyepesi tena.
Kasri lile Mwandamizi, boti ya mapema saa 2, mimi saa 3 naondoka.
Kutana mapema. Boti ya saa ngapi? Nyepesi.
Kwa mimi saa 2 niko bandarini, saa 3 boti yangu. 6 kamili niko Zanzibar.
Tajiri mmoja mtaji hapo tena.
Bwana Tajiri
Tajiri tumcheki hapo kabisa. mtaji hapa live tena 2026 tena.
Tajiri mmoja tu, tajiri Tajiri Zeven Keki mwenyewe Godi Yanga, mwenyewe nafanya mambo yangu mimi nimemaliza.
Nani hapo atataja?
Hakuna mwekezaji, mwekezaji mwenyewe Godi Yanga Zeven Keki, kanyaga moto 2026, mkate usikupite. Huo mkate sasa hivi ushakuwa balaa Sadedi. Bwana
Nilikula mke wangu kaupenda kweli alafu.
Mimi natamani nimpate tajiri mmoja ni support usafiri hizi. Dede. Nimezidiwa kwenye marketing, watu wanajua huko watu wa Kimara Na supply mizigo mpaka mikate na kupoa itoshi sasa.
Supply, delivery.
Yaani mpaka yani mpaka Nipate yani nipate hata mkilikuu ule wa yani hata ule mguta wa kilikule najua nikiufunika funika natengeneza mabewa ndani najaza mizigo.
Upate Alphard au Noah hivi.
Mzigo sasa hivi mimi mwenyewe sina, mzigo umekata. Kwa hiyo nimpate tajiri mmoja tuzungumze vizuri. Huu mkate unatakiwa usupply yani
Vipi hapa tukimpata Mohamed Dewji Mo?
Awe, simtaki. Tajiri mmoja tu. Ghalib Said Mohamed kijana wako force mazingira.
Sasa tajiri si anakuna nio? Mo si anakui, wewe biashara unachanganya mapenzi.
Kaka.
Mo bwana, hiyo gari za kusupply mikate, mikate sikupite.
Hapana.
Godi.
Yanga matajiri bado hapo sana.
Sasa Yanga inaingiliaje hapa hii biashara babu?
Matajiri naamini wenye kadi za Yanga mpo wengi. Ili swala linazungumzika la mimi kupata usafiri mmoja tu wa kusafirisha mikate yangu kuipeleka kuacha kupakia kwenye kibajaji na bodaboda. Nahitaji usafiri mkubwa. Huyu Mudi huyu anaweza akanidai kwa sababu nimeona kawadai Simba hela mpaka mchicha. Bilioni 87 mimi nitaitoa wapi? Yule achelewe kuambia bwana yuko usafiri umetumia miaka 5 thamani yake bilioni 80, mimi nitatoa wapi? Simba tu kawadai bilioni 87. Wanangu wa Yanga mpo wengi. Hili linawezekana Isa Dede 2026 hii hapa mwana
Mkate usikupite.
Mkate usimpite mtu, nataka ni usambaze daa nzima. Mwanangu nikutakie kila la heri, huu mwaka uende vizuri Isa Dede. Nimepiga sana kazi 25.
Inshallah.
26 hii. Malcolm Zumbe Spoga TV, yani natakiwa kama kuna taarifa yoyote hata ya chini ya kapeti fukunyuliwe. Yoyote.
Utafurahi.
Na Hamjawahi kutoka.
Utakubali msimu huu. Kila la heri mwanangu.
Bwana Zanzibar.
Godi Yanga Kimara.